Behold, the kingdom of God is with men.
Andika somo hili linasema siri iliyofungwa katika mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka. Kuna siri iliyofungwa katika mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka. Kwa nini mwisho wa mwaka unapokuwa unakaribia au unapofika kuna mambo yanatokea, au katika mambo ya Mungu au inaweza kawa katika mambo ya ulimwengu wa kawaida, mambo lazima yatokee. Tunaanza kuona hata wakati Mungu alipotaka kusema na Farao ilikuwa ni baada ya miaka miwili kutimia, haikuwa katikati, ilikuwa ni mwisho wa mwaka wa pili. Maana yake ni kwamba huo ulikuwa ni msimu wa Mungu kuleta taarifa kwa Farao ili achukue hatua kwa ajili ya mambo yaliyokuwa yanaenda kutokea. Kwa hiyo huo ulikuwa ni msimu. Mwanzo sura ya 41 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema ikawa mwisho wa miaka miwili mizima, Farao akaota ndoto. Na tazama amesimama kando ya mto, na tazama ng'ombe saba wazuri wanono walipanda kutoka mtoni wakajilisha manyasini. Na tazama ng'ombe saba wengine wakapanda nyuma yao kutoka mtoni, wabaya wamekonda, wakasimama karibu na wale ng'ombe wengine ukingoni mwa mto. Kisha hao ng'ombe wabaya waliokonda wakawala wale ng'ombe saba wazuri wanono. Basi Farao akaamka. Ilikuwa ni mwisho wa miaka miwili. Lakini unaweza ukajiuliza kwa nini nasema mwisho wa miaka miwili? Swala tunalozungumza hapa ni msimu. Miaka miwili ulikuwa ni msimu, lakini ona, ilikuwa ni mwisho wa mwaka wa pili, sio katikati ya mwaka wa pili, kwa sababu hiki ni kipindi cha makusanyo. Mwaka unapokuwa unakaribia, lazima kuwepo na kipindi kinacholazimisha kuwepo na makusanyo. Kwa hiyo kipindi cha mwaka huu unapoisha, maana yake ni kwamba hivi tuko kwenye msimu, tunamaliza msimu wa mwaka. Kwa hiyo kwa vyovyote lazima kuwe na makusanyo ya yote yaliyopatikana kuanzia mwanzo wa mwaka. Kwa hiyo hapa tunapozungumza tuko kwenye msimu. Mbele za Mungu hapa anachoangalia ni msimu umekamilika, anachohitaji ni kuona kukusanya katika nyumba yake. Lakini jambo la pili ni kipindi cha kutafakari faida na hasara zilizotokea. Kwa tunapokuwa tunakaribia mwisho au tunamaliza mwaka, lazima watu wote wanaotamani kuona mafanikio wawe na muda wa kutafakari faida na hasara zilizotokea. Lakini pia ni kipindi cha kufanya majumuisho ya mapato na kuandaa mpango mpya wa mwaka unaofuata. Na mwisho ni wakati wa kuachilia ili kupokea daraja jipya katika mwaka unaoanza. Kwa hiyo kwa kanuni hizi au kwa mambo haya, kwa vyovyote watu wanaofanya kwa kutambua hivi lazima watafanikiwa katika mwaka unaofuata. Iwe ni wacha Mungu au wasio wacha Mungu, wanapofanya kwa vyovyote lazima wataona matokeo. Lakini sasa turudi kwenye swali, kwa nini wasioamini wanafanikiwa na wale wanaoamini hawafanikiwi? Hili ni swali ambalo mara nyingi umekuwa ukijiuliza kwamba kwa nini wasiomjua Mungu wanaonekana wanafanikiwa katika mambo yao. Wakifanya biashara wanaona faida, wakitaka kazi wanapata kwa haraka na kadhalika. Wako wewe unafikiri kwa nini wasiomjua Mungu wanafanikiwa kuliko wale wanaomjua Mungu? Na nataka nipate majibu kwenu kwa sababu hapa tuko darasani tunajifunza.
Shalom wana wa Mungu.
Shalom.
Wana wa dunia au wana wa ulimwengu wanafanikiwa kwa sababu wanakuwa waaminifu kwa baba yao, kutenda yale yaliyo mapenzi ya baba yao. Lakini wana wa Mungu wanafeli kwa sababu yamkini mara nyingi wanachukua mazoea na kuona kwamba Mungu ni wa kawaida tu.
Aha. Msemaji mmoja anasema ni kwa sababu wao ni waaminifu kwa baba yao, lakini wana wa Mungu wana tabia ya kuona mazoea, na kwa sababu hiyo hawaoni sababu ya kuwa waaminifu kwa Mungu. Inawezekana hiyo ni swali, hiyo ni hoja ya msingi. Na mwingine anasemaje? Unapojaribu kutafakari unafikiri hao watu wa dunia wanafanikiwa kwa
Amin.
Mawazo yangu nafikiri kwamba hao watu wa dunia wanafanikiwa sana kuliko watu ambao wanakuwa katika kanisa, kwa sababu kwanza wao wanaamini kile kidogo wanachokitegemea huko na anajitoa kwa uaminifu. Kwa mfano, akienda kwa mganga akiambiwa wewe tunataka ulete milioni 10 au utoe watu 20 sadaka, anakuwa mwaminifu hivyo hivyo. Kwa hiyo huko anafanikiwa haraka haraka. Lakini pia sisi ambao tuko katika kanisa wakati mwingine tunashindwa kufanikiwa on time kwa sababu tunashindwa kuwa honest kulingana na ile kitabu cha Ibrania 11:1 inavyosema kwamba imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana watarajiwayo. Tunashindwa kuamini kwa wakati, lakini wao soon as possible anaamini, anakuwa honest, anatoa kile kinachotakiwa. Kwa hiyo anachofanya ni kufuata tu instruction, anafuata maelekezo anayopewa kwa uaminifu, ndio maana anafanikiwa kuliko sisi.
Sawa? Au nao ni maoni mazuri. Wa mwisho.
Shalom mwana wa Mungu.
Shalom.
Nimeshawahi kujiuliza hilo swali, lakini nikaweka sana watu wa duniani ambao wanakuwa wanategemea sana nguvu za giza au nguvu za shirikina. Nikagundua kwamba wanaotegemea nguvu za giza, there is a price to pay. Yaani wanapoambiwa fanya kitu fulani wasipofanya, hata maisha yao yanakuwa kwenye mstari, kwamba asipofanya kitu fulani yeye mwenyewe anaweza akafa. Kwa anaogopa kupoteza uhai au anaogopa kupoteza umaarufu, anaogopa kupoteza mali alizonazo kwa sababu kuna price ya kwake. Lakini sisi ambao tupo kanisani, unajua sasa hata kama nikimkosea Mungu, nisipotoa sadaka, nisipokuwa mwaminifu kwa Mungu, Mungu anasamehe. Mungu hawezi akaniua, Mungu hawezi akaniadhibu. Kwa watu wa duniani wanafanya vitu vyao kwa uaminifu, kwa kulinda kile walichonacho kuliko sisi tulioko makanisani.
Haleluya. Inawezekana, okay, na niseme tu kwamba majibu yote ni sahihi. Ni vizuri kuwa na kutafakari au kutathmini namna tunavyotembea, lakini pia namna tunavyoanguka. Kuanguka huku ninakomaanisha ni kule kutokuona matokeo ya yale tuliyotegemea kuyaona, hasa kwa Mungu tunayejua kwamba ndiye anayeweza mambo yote, anaweza kutupa mambo yote, anaweza kutufanya tuwe na furaha. Yeye ndiye aliyeumba mbingu na nchi. Hata kama tunaona tuko duniani, dunia yeye ndiye aliyeiumba, bado ana uwezo wa kutusaidia kufanikiwa kuishi vizuri duniani hata kama dunia haitupendi. Na sababu hizo zote ni za msingi kabisa. Na kuna mengine hapa nataka nikuongezee kidogo, yatakusaidia angalau kujenga hoja. Jambo lingine ni kwamba wana wa ulimwengu ni waaminifu sana kwa kutoa sadaka nzuri kwa Mungu wao, lakini wana wa Mungu huona kuchoshwa na kulemewa na mambo yanayohitaji kujitoa. Kwa hiyo kama ni swala la kuwa waaminifu, wao ni waaminifu kweli kweli, na wanapotoa wanatoa kilicho kizuri. Yaani swala lote la kujitoa au linalohitaji kutoa sadaka, wana wa Mungu ni wepesi sana kuchoka na kurudi nyuma. Lakini wale wa ulimwengu wao ni waaminifu sio kidogo sana kwenye eneo la kutoa. Lakini jambo la pili, huwa tayari kulipa gharama yoyote ili kufanikisha agizo. Mmoja amesema instructions. Wanapewa agizo, wanapewa maelekezo. Wakati wanapokuwa tayari kulipa gharama yoyote ili kufanikisha agizo, wana wa Mungu husita kwa kuogopa kupata hasara wanapotakiwa kujitolea. Yaani mtu anaanza kupiga mahesabu, nikitoa je nisipopata? Na ndio maana hawaoni faida wana wa Mungu. Lakini tunashangaa wale wenzetu wanaendelea. Wao hawana muda wa kucompromise, ila sisi huwa tuna compromise. Ya yote hiyo nimeambiwa nitoe sadaka kiasi fulani, yote hiyo. Akiambiwa mchango hatoi mchango kwa kiwango alichopewa, na kama ataahidi kutoa hatatoa, atabaki na ahadi. Lakini jambo lingine, watu wa ulimwengu ni watii kwa miungu yao, wakati wana wa ufalme hawana nidhamu kwa huyo Mungu wao. Kwa hiyo maelekezo au maagizo wanayopewa wana wa Mungu mara nyingi hawayafanyii kazi. Lakini wana wa ulimwengu ni wepesi na wana nidhamu ya kutimiza yale waliotakiwa kufanya kwa Mungu wao. Lakini jambo lingine, Wana wa ulimwengu wana juhudi za kutekeleza maelekezo wanayopewa, sio tu kutoa, lakini pia wana juhudi. Maana yake ni kwamba hufanya mara kwa mara, sio mara moja. Lakini wana wa Mungu ni wavivu na ni watu waliojaa visingizio. Ndio maana hata kama akiwepo mchungaji, wana wa Mungu wanaweza kumwona mchungaji ni wa kawaida tu, lakini wana wa ulimwengu akiwepo mganga wanamheshimu. Ndio maana ni rahisi kwenda kwa mganga na kuvua viatu na kukaa chini, lakini mbele ya mganga wanaweza wakainama. Kuinama maana yake ni kumwabudu mtu. Ni wangapi wanaokuja mbele za Mungu hapa kanisani hata wakainama mbele ya madhabahu ya Mungu? Achana na mchungaji tu. Lakini wale wa ulimwengu wakienda kwenye yale mashrine yao, kwenye wanahitaji kwa Kiswahili yale maeneo ya kutoa zile sadaka zao kwa waganga, wanayasujudia. Akiambiwa apige magoti atapiga magoti, lakini ninyi mkija kanisani ukiambiwa piga magoti utapiga. Inama paka chini, paka chini, unakuta watu wanafanya hivi. Ninayosema ni kweli si kweli? Yaani anaona kufanya ibada ya namna hiyo ya kuinama mbele za Bwana ni kama vile anaondoa utu wake. Lakini wenzenu mbele ya waganga na miungu wako tayari kufanya lolote. Kwa hiyo wana juhudi. Jambo lingine ni uaminifu katika ibada zao kwa miungu yao. Wana juhudi katika ibada zao. Wakati wana wa Mungu hukwepa kumfanyia Mungu wao ibada ya kweli. Na ndio maana kwa Wakristo ni rahisi kuahirisha kwenda kanisani tu kwa sababu wifi amekuja, tu kwa sababu ana nguo za kufua, tu kwa sababu alikuwa na mgeni, tu kwa sababu tu hana nauli. Lakini wenzetu akishajua kwamba ni muda wa ibada ataacha kila kitu, na akiwa hana nauli atatafuta namna ya kufika ili mradi afike. Lakini kwa Wakristo sio hivyo. Sasa wao wenzetu wanajua anapokuja mbele za Mungu kufanya ibada, anatengeneza mahusiano yake na huyo Mungu, ili wakati akiwa na shida akienda kwa Mungu iwe rahisi Mungu kumsikia, kwa sababu tayari kuna nini? Kuna muunganiko. Lakini kwetu sisi hata mtu anaweza kakaa mwezi asije kanisani, kwake ni sawa tu, lakini anataka Mungu ambariki. Akija kanisani siku moja anataka aone Mungu akimjibu wakati huo huo, wakati hakuna gharama yoyote aliyowahi kulipa mahali fulani. Huyo ukimwangalia ana ahadi nyingi alizoahidi kwa Mungu hajawahi kuzitimiza, lakini anataka Mungu amtimizie ahadi zake kwa siku aliyofika. Lakini jambo lingine, hawahesabu mara ngapi wamefanya, lakini wana wa Mungu huhesabu sadaka walizotoa na kuogopa wasitoe tena wasije wakafilisika. Lakini jambo lingine ni watu walio tayari kuachilia bila kuhesabu ni nani anayempa, ili mradi anatoa. Ukienda hapo mjini, nimedumu kusema hivyo, kaangalie maduka ya watu wasiomcha Mungu, wasiomjua Mungu, wale tunaojua kabisa kwamba sio wacha Mungu, yameshamiri kuliko maduka ya watu walio na ucha Mungu. Sababu si kwa sababu Mungu hawezi kubariki, tena huyu anayewapa ni Mungu huyo huyo wa kwako, lakini kwa vile wanavyofanya ibada zao na kujitahidi kufanya mengine hata kama yako nje na Mungu, wanapoona watu wenye shida wanajitoa kwao, Mungu anabariki kazi za mikono yao. Wana wa Mungu hawaheshimu kabisa mambo yoyote yanayohusiana na Mungu, lakini wana wa dunia wanafanya kwa bidii sana kuliko tunavyofikiri. Na ndio maana huwezi kuwaona wana wa dunia katika ibada zao wakitafuna bablish, lakini wana wa Mungu kwenye ibada zao wako tayari kutafuna bablish. Huwezi kuona watu wa dunia katika makusanyiko yao wanapiga story, lakini wana wa Mungu katika ibada unawaweza kuwaona wanapiga story kanisani. Wana wa dunia huwezi kuwaona wakiwasha simu, wakiingia pale kama ni getini wanazima simu pale, lakini wana wa Mungu simu zao ziko on, wako tayari kupeana appointment na kuchati na watu kanisani.
Huwezi kuwaona wana wa ulimwengu wakiwa kwenye ibada zao wakiondoka kabla ya ibada, lakini wana wa Mungu ni rahisi kuwaona wakiondoka ibada haijaisha. Mchungaji hajamaliza ibada, hajamaliza misa, wao hao na vipochi vyao na mawaleti yao wameondoka. Ukimuuliza unaenda wapi, unajua ibada imechelewa sana. Huwezi kuona wana wa ulimwengu wakiahirisha kukutana kwenye vikao vyao, lakini Wakristo ni rahisi kuwakuta wakiahirisha. Na hata hivi ninavyozungumza kuna watu wengine simu zao ziko on hapo. Yuko tayari kupokea message, anaweza akawasha WhatsApp akawasiliana na watu wengine, anamwambia uko wapi, anamjibu niko ndani ya kanisa, na toka basi tuongee kidogo, anaweza akatoka kidogo na yuko kanisani. Sasa kwa ibada ya mtu wa namna hiyo, huyo Mungu anayeweza kuwabariki watu ambao hawamheshimu, hawana muda wa kumfikiria, wao wanajifikiria wenyewe na wako tayari kufanya lolote kwa utovu wa nidhamu, huyo Mungu anaweza kuwabariki watu wa namna hiyo kwa namna gani? Na ndio maana hatuoni wakifanikiwa. Ukienda kwenye makazi yao, walio na matatizo makazini ni wao, kwa sababu hata kwenye swala la matoleo wengi sio waaminifu, sio waaminifu hata kwenye muda. Unajua wako tayari hata kutii kuwahi kwenye kazi kuliko kuwahi kutii kuwahi kanisani. Hawako tayari kutii muda wa ibada, kufika on time, ila kazini wanaweza wakajitahidi, walio wachache. Ila wengi wao ni watu wanaochelewa hata kazini, hawawatii mabosi, kwa sababu ukishindwa kumtii Mungu hata bosi hutamtii. Ingawa kuna wale wengine ambao wanaweza kuwatii mabosi wao, lakini Mungu hawezi kumtii. Sasa kwa namna hiyo Mungu hawezi kuwabariki watu wa namna hiyo. Na ndio maana mwandishi wa kitabu cha Mhubiri ile sura ya 10 mstari wa 7, fungua Biblia yako, anasema mimi nimeona watumwa wamepanda nini? Farasi, na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Haya yanatokea kwa wacha Mungu. Anaposema wakuu, ana tafsiri ya watu waliokusudiwa kubarikiwa. Badala ya kuona baraka, laana inaonekana kwao. Tunapoona watu wanafanya ajali, wanaua watu, wanamwaga damu, wanafanya ibada kwa miungu yao, ni waaminifu kulingana na idadi mtu aliyopewa, lakini watu wa Mungu hawako tayari kabisa kwa lolote. Tena hawana muda wa kufikiri juu ya Mungu aliyewapa muda wa kuishi kuanzia Januari mpaka Disemba. Sasa nasema nimeshangaa kuona wakuu hapa ni wana wa Mungu hao waliokusudiwa kubarikiwa, hao wanaonekana wanatembea kwa miguu kuliko na wale waliotakiwa kutembea kwa miguu wanatembea kwenye farasi. Kawaangalie walio na magari mazuri, asilimia kubwa ni watu wa ulimwengu, watu wasioamini. Miradi mikubwa ni watu wasioamini. Walio na makampuni makubwa ni watu wasioamini. Waliomiliki vitu vikubwa, viwanda na kadhalika, ni watu wasioamini. Tatizo ni nini kwa watu wasioamini? Ni kwa sababu wale wenzetu wanajua wanachokifanya, ni waaminifu katika jambo lolote linalohusiana na ibada kwa miungu yao. Kwetu sisi tunabaki tunalia na kulaumu. Shida si kwa sababu Mungu hatusikii. Shida ni kwa sababu hata kama Mungu angetusikia, hata kama Mungu angetupa maagizo, hatuna utayari wa kutii maelekezo. Wana wa Mungu wamejaa mzaha, wamejaa kudharau, wamejaa kuona hasara, wamejaa kupuuza, kuchukulia kawaida, kuona kila kitu hakina maana na vya Mungu ni kama havina sababu. Lakini wanajua tu Mungu akiamua kukasirika, Mungu atawasamehe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni wa rehema. Ni kweli Mungu ni wa rehema kwa wale wanaotaka rehema, lakini anapoona mtu anayefanya mambo yake mwenyewe kwa kutaka, alafu kwa kutokujali, Mungu ataendelea kuwa wa rehema siku zote. Sikiliza, tunashindwa kuona baraka, tunashindwa kuona matokeo ya kazi za mikono yetu kwa sababu ya sisi wenyewe. Na Mungu tunayemwabudu sisi, ingawa ni Mungu mwenye uwezo wa kutupa kila kitu, mara nyingi anaacha kutupa kila kitu, anaacha kwa sababu ya tabia tulizo nazo. Hatujawa na maamuzi ya dhati ya kung'ang'ana kiasi cha kutii kutenda vile anavyotaka tutende.
Sikiliza, hebu fungua kitabu cha Hosea ile sura ya 8. Anza ule mstari wa kwanza. Ona maandiko yanavyosema hapa. Alafu na mimi nitasoma kwenye kitabu, kwenye Biblia ya Kiswahili cha kisasa cha Habari Njema.
Hosea 8:1 Biblia inasema, tia baragumu kinywani mwako kama tai anakuja juu ya nyumba ya Bwana, kwa sababu wamelihalifu agano langu.
Anasema kwa sababu wamefanya nini?
Wamelihalifu agano langu, wameiasi sheria yangu.
Wamelialifu agano la Bwana.
Watanililia Mungu wangu, sisi Israeli tunakujua. Israeli ameyatupa yaliyo mema, adui watamfuatia.
Anasema Israeli ameyatupa yaliyo nini? Yaliyo mema. Yale yaliyo ya adili wameyadharau, wameyaacha. Sasa kitakachotokea ni nini? Adui watamsamehe. Adui lazima wamfuatilie. Vitu vyetu vinaliwa na palale na madumadu kwa sababu kuna namna tunashindwa kutii maagizo ya Mungu. Kwa hiyo adui anapewa nafasi ya kufanyaje? Ya kuharibu. Kwa tunaposhindwa kutii agizo, tunaposhindwa kufanya yaliyo adili, Mungu anaamua kukaa kando, alafu adui anapewa nafasi ya kuharibu. Na hapa ndipo Wakristo wengi wanapoendelea kuona, okay, wanalia lakini wanadhani kwamba wakiendelea kufanya yale wanaotaka wayafanye wataona mkono wa Mungu katika maisha yao. Never. Ngoja nisome Biblia hii ya Kiswahili cha kisasa. Anasema hivi: pigeni baragumu, adui anakuja kama tai kuivamia nyumba ya Mwenyezi Mungu. Anaposema nyumba ya Mwenyezi Mungu ni wewe. Wewe ndio familia ya Mungu. Anasema kwa kuwa wamelivunja agano langu na kuiasi sheria yangu. Waisraeli ambao wewe ndio Israeli wa sasa, wanafanya nini? Hunililia wakisema, Mungu wetu sisi tunakujua. Lakini Israeli amepuuza mambo mema, kwa hiyo sasa adui watamfuatia. Ukiendelea kusoma hii mistari ya 4, anasema walijiwekea wafalme bila kibali changu, walijiteulia viongozi ambao sikuwatambua, wamejitengenezea miungu ya fedha na dhahabu, jambo ambalo litawaangamiza. Sasa kuna watu hapa kazi zao ni Mungu wao, biashara zao ni Mungu wao. Wako tayari kukosa kumfanyia Mungu ibada kwa sababu wako kazini, kwa sababu wako kwenye biashara. Sio vibaya kufanya kazi, sio vibaya kufanya biashara, lakini muda wa Mungu unapofika, Mungu anachotaka ni nini? Agano lake ulitimize. Wako tayari kuacha vya Mungu kwa sababu vya kwao vinaonekana kama vinaweza vikaharibika. Kwa hiyo wanavilinda vya kwao visiharibike, lakini vya Mungu viharibike. Hiki ndicho chanzo cha mambo yote kuharibika. Hapa ndipo watu wengi wanapokosa kuona mema. Wakristo kuja kanisani ni watu wanaobembelezwa. Wakristo kutoa sadaka lazima mchungaji atafute namna ya kuwaambia, yaani kana kwamba wanalazimishwa fulani, kumbe ni kitu cha faida yao wenyewe. Ili wafanye jambo jema lazima watengenezewe mazingira fulani, na inawafanya mpaka wachungaji wanashindwa kuwaambia namna ya kufanya mambo ya adili kwa faida yao wenyewe. Wachungaji wanasema nikiwaambia hawa hawatakuja kanisani. Kwa nini? Kwa sababu swala la kuja kanisani kwa Mkristo ni kama swala la hiari, hawajui kwamba ni swala la lazima. Ngoja nikupe siri hii. Wakati wowote unapoamua kumfanya Yesu awe Bwana na Mwokozi wako, automatically kila jambo linalomhusu Mungu ni lazima. Hilo ni agano tayari umeingia na Mungu. Kila kinachomhusu Mungu ni agano, na inapokuwa ni agano lazima ulitimize. Usipotimiza, upande ule ambao unahisi kwamba haujatendewa haki, lazima utasimama kinyume chako. Sasa hawa Israeli wanaonekana wana Mungu, lakini Mungu wao hayuko tayari kuwatetea. Shida ni nini? Kwa sababu hawakukubali kutii agizo. Lakini wale wanaotii agizo wako tayari, tena wako makini, wanajua muda. Sasa Mungu atafanya nini? Atawatetea hao walio wa kwake ambao hawako tayari kumtii. Ndio haya yanayotokea kwa wana wa Israeli hapa.
Israeli wanaonekana wana Mungu, lakini Mungu wao hawezi kuwatetea kwa sababu yale ya msingi wameacha. Na mimi nikuulize swali, tangu mwezi wa Januari mpaka huu mwezi wa 12 umefanya nini kwenye mambo yako? Labda niulize swali, ni nini ulichokiona cha zaidi Mungu amekifanya kwako ambacho kinaweza kuleta mshtuko kwenye maisha yako, alafu ukasema wow, Mungu amenifanyia kweli? Alafu ukalinganishe na wale wengine ambao unawafahamu wana wa ulimwengu. Ukiona kwamba hakuna mambo makubwa yaliyofanyika, je, umekuwa na muda wa kutafakari ni nini ulichokifanya cha kufanya moyo wa Mungu ufurahi? Wakati ulipotoa sadaka mbele za Mungu, je, ulitoa kwa furaha? Ulipoambiwa kuna mchango kanisani, je, ulijisikia furaha au uliona ni mzigo unalemewa? Tunaona Wakristo wanahama makanisa kukiwa na mambo yanayohusiana na michango makanisani. Anataka aende mahali ambapo hakuna michango. Kwa nini? Hataki gharama. Hataki kumwabudu Mungu kwa gharama. Lakini wana wa ulimwengu hawaoni shida. Ngoja nikupe siri. Wakati tunapoona wana wa ulimwengu wanafanikiwa katika mambo yao, alafu tunajua kwamba ni kwa sababu ni waaminifu, wanafanya vizuri kwa Mungu wao, sisi tunafanyaje kwa mfano kwa Mungu wetu? Tuna muda gani wa kutafakari kumfanya Mungu aone furaha kwa maisha yetu hivi tulivyo? Tunapomaliza mwaka, kuna mengi Mungu ametuepusha nayo. Kama si Mungu tusingekuwa hapa leo, tungekuwa tumekufa, wengine tungekuwa hospitalini, wengine tungekuwa tumevunjika vunjika kabisa kila mahali, tumekusanywa mahali fulani hivi. Lakini Mungu ameturehemu, tuko kama tulivyo hivi. Kwa mfano, kama ungekuwa umekusanywa namna hii, hayo mambo yako yangefanywa na nani? Huyo Mungu aliyekulinda, mbona huna muda naye? Mbona huna muda wa kufikiri juu ya yale anayotaka uyafanye? Umewahi kujua kwamba Mungu ana njaa? Mungu ana tumbo, anataka ale na kunywa. Wewe umewahi kufikiri kwamba Mungu anatakiwa ashibe na avae vizuri? Umewahi kujua Mungu anavaa nguo gani? Kama ungekuwa na muda wa kufikiri juu ya Mungu kwamba anatakiwa avae nguo gani, Mungu angekupa kuelewa. Lakini hatujui kwamba Mungu anataka nguo gani kwa sababu hatuna muda na Mungu, ila tuna muda mwingi sana na mambo yetu. Sasa wenzetu mwisho wa mwaka unapofika, wanajua agizo la Mungu limeandikwa kwenye Biblia kwamba lazima kuwe na kukusanya. Kwa wanapofanya kafara wanakusanya katika ufalme wao ili ufalme wao uendelee kuwa na nguvu. Sisi tunafanya nini ili ufalme wa Mungu uendelee kuwa na nguvu? Hata Mungu aendelee kutakabali kazi za mikono yetu. Hata Mungu aendelee kuona kwamba ana haki ya kuendelea kupigana vita yetu. Ndio maana kwa Waisraeli aliamua kunyamaza kimya, maadui wakaja wakawatawala. Tumesoma hapo kwenye Mhubiri 10:7. Anasema aliona jambo la kushangaza duniani kwamba wana wa ufalme wanatembea kwa miguu, alafu wale watumwa waliokuwa watumwa kabisa. Sikiliza, kuna tofauti kati ya mfanyakazi, mtumishi na mtumwa. Mtumwa ni mtu anayefanya kazi wakati wote, muda wote, bila mshahara wala malipo yoyote, wala hakuna shukrani, isipokuwa anaweza kuambulia chakula tu, kama ambavyo unavyoweza kuweka mafuta kwenye gari ili likupeleke mahali unapotaka. Na ukimaliza safari yako hutaliambia gari asante. Unaona ni haki yake kukufanyia vile linavyotakiwa kufanya. Ndivyo alivyo mtumwa. Hata ukifa unakufa tu. Mtumishi anaweza kulipwa fidia akiumia kazini. Mtumwa hakuna fidia. Sasa hawa wanaonekana kuwa ndio wanaowatawala sasa wale waliokuwa wanawatumikisha. Ni aibu. Tunapoona kanisa liko duni, Wakristo ni watu wako duni, tafsiri yake ni kwamba kuna mambo mengi hatujayafanya ipasavyo. Najua huwezi kusema ameni nzuri kwa sababu hapo unaona ninakuumiza tu na kukwaza. Ubadilike, uwe mtu atakayefanikiwa. Nataka mwaka ujao uwe ni mwaka wako wa kubarikiwa. Nikuulize swali, ukiwa na 10,000 unampa Mungu ngapi? 1,000. 9 yote ni ya kwako. Kati yako na Mungu ni nani anayepata faida? Nataka unijibu, usigurumie chini. Kama ni wewe, hiyo pesa.
Kama Mungu asingekupa nguvu ya kusimama ukaitafute, ungeipata? Okay, kama asingesababisha mazingira au watu wakutane na wewe wakupe hiyo pesa, ungeipata? Kwa nini Mungu anaonekana anafaa kupewa 10, wewe unapata 90, yote ni ya kwako? Au 9, yote ni ya kwako, wewe unampa Mungu moja. Lakini bado katika hiyo tunamnyima mara nyingi, na tunaona kama hii moja ya Mungu tukitoa tunapata hasara. Mimi nikuulize swali hapa hapa. Uwe na 10,000 tu, moja 10,000 tu, utakumbuka kumpa Mungu kwanza wakati nyumbani kule hakuna gesi, hakuna mkaa, hakuna unga, hakuna mchele, hakuna mafuta. Wamama wanajua ni hivi, nikiongea hivi wanaenda wananielewa vizuri. Hakuna hata dagaa, achana na nyama, hakuna chochote, yani ni pakame. Ghafla umepata 10,000, utawaza juu ya Mungu? Utawaza kutoa nauli uje ibadani? Kama nguo zako ni chafu utasema lazima nipate sabuni hapa, hata kama ni ya shilingi 100, sijui kama ipo. Utapiga budget ile 10,000 yote itaisha. Alafu Mungu naye atabaki anajiuliza, alafu na mimi? Utamwambia wewe subiri kidogo, nikipata nyingine ndo nitakupa. Si huwa tunasema hivyo? Kama kanisani kuna mchango unasema ngoja kwanza ninunue kwanza hii, nikipata nyingine Mungu ndo nitaleta. Alafu hujui kwamba Mungu naye anajisikiaje. Kwa mfano, ingekuwa wewe ndio Mungu ungejisikiaje? Na bado hiyo nyingine unataka yeye afanye mlango wa wewe uipate, na akiamua kunyamaza kimya. Na ndio maana Mungu ananyamaza kimya, tunamuita haitiki. Alafu mwisho tunasema ni kanisa lile halina Mungu. Hapana, wewe usiye na Mungu ndio umesababisha Mungu anyamaze kimya. Najua huwezi kusema ameni nzuri kwa sababu hapa najua ninakusumbua na nitakusumbua mpaka kieleweke. Na ndio maana tunaona wenzetu wakiwa wamepata pesa, ameambiwa atoe pesa na mganga wake, yuko tayari kuitoa kwa kiwango alichoambiwa, atafanya lolote ili apate, ili apate, ili apate.